Wonderful service. How wonderful, how wonderful. Hii ndiyo injili iletayo uzima, yaani injili ya urejesho, yaani ya kuwatoa watoto wa Mungu kwa upendo kwenye giza na kuwaita kwenye nuru na kuambia Bwana Yesu anakupenda.
Shalom kanisa. Dadi, kwanza mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Nitaanza na hilo kwa sababu lilikuwa linanisumbua. Naona ulivyoanza kuuliza hivyo kama nimepata kibali. Nilikuwa naomba kama Mungu alivyoniagiza. Ilikuwa kama wiki moja hivi, yani nilikuwa nasifu sana na kuabudu, alafu ndo nakuombea, nikaa naona pata naomba muda mrefu. Siku moja nikaletewa ndoto kwamba adui wa Sanga anakatwa, yani amekatwa mikono na miguu, viungo vyote vimekatwa. Nikaambiwa namuona huyu adui wa Sanga amekatakatwa hivi. Nilipoona ile ndoto nikaogopa asubuhi yake. Nikasema mbona sijaomba maombi ya vita?
Yaani ukaona ulikuwa unamsifu Mungu na unaomba, uko maombi ya vita, lakini baadaye ukashangaa adui wa Sanga amekatwa katwa, na ukawa unajiuliza mbona sija maombi ya vita?
Hapana.
What a wonderful revelation. How the beautiful Christianity is. Praise God, hallelujah.
Yaani kwanza ilinisumbua sana. Lakini kila nikiwaza mbona sijaua mtu na dadi alizuia maombi ya vita na nilishayaacha. Inakuweje? Nikawa nataka niongee na wewe, nikaomba namba. Lakini kila nikitaka kukupigia naona kama naambiwa nitakusumbua. Nikaacha. Kwa hiyo kila nikifikiria nasema nitakusumbua. Ikapita hiyo sasa. Siku nyingine tena ikatokea. Huyu mtu alikuwa mnene sana, bouncer. Yaani ana nguvu lakini sura simjui. Nikaambiwa adui wa Sanga huyu hapa tayari. Yaani ameshaisha. Amekatwa naye mikono na miguu na kichwa vyote. Nilipoamka nikashika boshua nikaiweka kifuani. Nikamwambia Bwana Yesu niombe nini? Roho Mtakatifu nisaidie. Nikawaza nianze kuomba kitu gani? Maana huwa nikikosa cha kuomba nikishika boshua nasikia naagizwa niombee kitu fulani. Sikupata cha kuomba, nikaambiwa nisifu na kuabudu. Nikasifu na kuabudu muda mrefu. Basi nikaambiwa lala, nikalala.
Ulisifu nini na unakwambia nini? Ndio tunafanya pale mountain eh? Tunasifu na kuabudu mpaka asubuhi. How wonderful instruction. Sifu na kuabudu afu lala usingizi.
Nilipoamka kesho yake nikasema itakiwa nimtafute dadi nimwambie sasa wamefika watu wawili. Nikawa naogopa sana. Sasa kama watu wawili wanauawa hivi, na mimi mbona sijawachinja wala sijachia kuwafyeka yani. Nikasema sasa niache kuomba kuanzia leo. Nikaijiwa hofu. Basi hilo ndio nimeanza nalo dadi, lilikuwa linanisumbua. Naomba unisaidie.
Endelea lingine.
Basi kuhusu maombi ya vita. Basi hilo ndio nimeanza nalo dadi, lilikuwa linanisumbua. Naomba unisaidie.
Endelea lingine.
Basi kuhusu maombi ya vita. Mimi maombi ya vita yaliniathiri kiuchumi, yaliniathiri kiafya. Kwa sababu mimi wakati naanza kusali ukiona kanisa ndio kwa kanisa langu la kiroho. Nilimpenda sana Mungu na nilikuwa nikianza kuomba hadi najifunga kibwebwe.
Baka?
Nachukua kitenge kabisa.
Kibwebwe ndio Na mtu anionyeshe kibwebwe kinafungwaje?
Maana naona kama nguo zitanisumbua, zitakuwa zinadondoka dondoka, nafunga.
Unafunga kibwebwe.
Unaona?
Wow.
Nachukua hivi.
Namna hiyo. Kibwebwe.
Bahati mbaya kitenge yake nitoshi.
Haikutoshi.
Basi. Nafunga vizuri na kaza. Nakamata kitabu cha maombi ya kushindana.
Na kibwebwe umeshafunga hapo.
Dadi. Yaani naomba nikishamaliza kuomba sasa hapo, yani kama sijapiga masaa 4 mangapi, najisikia afadhali sasa nimewapiga yani wachawi wa mtaa wote.
Wa mtaa mzima.
Kile kimtaa anachoishi.
Kwa ukifunga kibwebwe kama hivyo lazima uende. Unajua hata mtu akifika tu kama kwenye ngoma za nani za asili, akifunga kibwebwe manake hapo ninakwambia mpaka asubuhi. Kama ni vumbi, kama ni ardhi patatoka mchanga.
Nilikuwa nakamata njia panda zote za angani na nchi kavu. Maana tulifundishwa wale njia panda zinakuwa ni njia zao za kutufata.
Kwa hiyo nakamata njia panda zote za mtaa, za nchi kavu na za angani na za majini. Nasikia njia majini nako kuna njia panda.
Wapi?
Anga nani baharini.
Na majini.
Nazikamata hizo zote naziteka. Unaona? Naanza
Komando unaziteka.
yani wapendwa msicheke, yani ni mateso.
Tunaona namna gani Mungu alivyokubadilisha. Wako wengine walikuwa wanafanya mengine zaidi ya hayo, wapo hapa wamekaa zao kimya tu.
Sasa kilichokuja kunitesa zaidi, hata watu wanaonizunguka, ni kuona sikuelewi vizuri, naingia kwenye maombi, nitamfyeka huyo mtu.
Ukiona umuelewi vizuri.
Nikiona simuelewi vizuri, kwani nilifundishwa kwamba mtu akikutizama hivi hivi kimacho kimacho anakurushia mishale. Siku moja nimepanda gari naenda Kariakoo, nilikuwa nakaa Mbagala kipindi hicho. Kwenye gari mle mimi nilikuwa na tabia kuniambia ukipanda gari wewe anza kuomba. Bahati mbaya nikakutana na mchawi face by face. Mimi naomba kule nyuma, siti ya nyuma, naomba tu kiroro, na yule mama kumba na wanga ndani ya gari. Dadi, ulikuwa mziki mbaya.
Mziki hapo hapa. Panachimbika kwenye gari.
Yaani gari la kutoka Mbagala limejaa kwenda Kariakoo zile icha. Alafu ule mchawi alikuwa amesimama na mimi nilikuwa kule nyuma, yeye yuko mbele yangu. Kumbe mtu anawanga ndani ya gari. Tukakutana uso kwa uso. Yule mama akaanza kupambana na mimi. Kufika shule ya Uhuru pale kushuka, ndo nikajua kumbe wachawi wako hivi. Kwa hiyo sasa nikawa napigana zile nshu za wachawi, zikawa sasa zimeingia kwenye akili yangu. Siku moja nikasemaje, tunaambiwa wanaocheza kamari ni wachawi hawa. Nimetoka kwenye biashara, nikafika uwanja wa Zakiem pale Mbagala. Nikakuta wanacheza wale kamari wale, wanafanya yale mazingara zingara, wanaleta watu wanapata pesa nyingi. Nikasema hawa leo nawashughulikia. Basi nikasimama, ilikuwa saa 10 kama na nusu. Nikasema leo Bwana Yesu taonekana hapa, kama hawa watachezesha kamari maana ni wachawi, kama watu watanunua hizi dawa. Nikaanza kuomba, kuamuru wanga nchi na bahari visitoe msaada na wasigeuze maumbo na wasifanye kitu chochote. Dadi, cha ajabu watu walikuwa wamekusanyika wengi sana, maana wakishafanya wanaanza kuuza zile dawa nini. Yaani kila wakifanya kufanya vile vituko, akifanyiki hata kimoja. Akafanya wa kwanza alikuwa anajigeuza, sijui anageuka kuwa mdudu gani, hakufanyika. Wa pili hamna. Sasa wakawa wanabadilishana, mwisho wake wakawa mmoja anatoka mwingine anarudi. Wale watu wakawa wanasambaa mmoja mmoja. Na mimi nikaendelea na mpambano mpaka saa 12 karibia, yani inafika.
Umekaa pale sasa mwenyewe. Na we dawa kwa dawa hapo.
Dadi, utumwa. Yaani utumwa, unajua utumwa kidogo. Napigana hapo, naporudi nyumbani kulala sina amani. Basi ilipofika saa 12 nikasema hawa watanishtukia, watu wote wamesambaa. Nikasema hawa wameanza kubadilishana, wanakuja hadi walukubwa wao. Kila wakifanya kitu hakuna kinachotokea. Nikasema ngoja niondoke, nimeshawakomesha. Basi nikaondoka nikaenda nyumbani. Lakini vita yangu sasa, na vita ya uchumi na vita ya familia. Tulifundishwa ukiona haya mambo yako hayaendi, labda mume wako amekunyang'anya nyota, anatumia nyota yako. Mimi nilikuwa nafanya biashara sana. Kwa hiyo nikifanya biashara zinasumbua. Nikasema hapana, Baba Favor huyu ananichezea. Maana muda mrefu anaenda kufanya kazi mikoani. Dadi, nilimfyeka. Nikafunga siku 7.
Kavu.
Nilifunga 3 kavu, nikaona hajafa. Maana nilikuwa naambia adui yako natakiwa muue ili kusudi wewe asitumie nyota yako, unaona? Kila ninapomfyeka akiamka asubuhi ananipigia simu jamani. Saa tu ikaisha, nikaanza maombi ya siku 7. Naomba yani nahakikisha nimempiga kweli kweli. Haipigi jioni anakupigia simu. Lakini najiuliza mbona huyu nimemfyeka na hajafa na roho gani? Mwisho naijia sasa mbona anaonyesha kama ananipenda wakati mimi ndo nazidi kumfyeka. Sasa ikawa ni usumbufu sana. Lakini sasa sipati jibu la Mungu hata moja. Kwenye biashara nikienda wateja wanasumbua, ndo biashara inakata, naweka mtaji hadi mtaji unakatika. Ikafikia hatua sasa hadi mwanangu akaniambia, mama, Acha kuomba maombi ya vita. Nikamwambia Jose, huo ni vita tulionayo. Yaani wewe mtoto nakushangaa sana. Hapo yeye anasali kanisa lingine, akaja nyumbani kunisalimia, akaniambia mama, acha maombi ya vita. Umebadilika sana. Acha. Haya maombi yanakuharibu. Nikamwambia bila kupigana mambo hayaendi.
Bila kuteka, kusukuma, weka hapa, tembea, teka, teka, weka mateka, barabara hizi, funika hapa, weka hapa, zuia hapa, wachawi hapa, teka.
Ilikuwa shida dadi siku moja, maana tuliambia huwezi kukaa sehemu halafu mganga wa kienyeji anakaa kwenye ule mtaa halafu anaendelea kufanya kazi. Nilikuwa nakaa na mganga mmoja Mgosi, alikuwa jirani yetu. Anapiga yale madude yake, watu wanakuja. Siku ile nikasema kwa nini Mgosi anafanya hii kazi? Nikasimama usiku dadi. Nikaomba siku ya kwanza, nikaendelea kesho yake anapiga yale madude. Nikaomba siku ya pili, siku ya tatu. Yule baba tulikutana asubuhi, alikuwa mtu mzima kanipita, aliniamkia shikamoo. Mimi alivyoniamkia nikafurahi sana.
Wachawi kwa wachawi mkutano kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Wa nini? Wachawi nini? Kwenye ulimwengu wa nini? Mmoja anatumia jina la Yesu. Mwingine hajui kutumia jina la Yesu. Mmoja tuendelee.
Basi lakini ikafikia hatua Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na mimi wakati mwingine. Nilikuwa napata hasira wakati mwingine, naomba maombi ya kuomboleza sana. Nikiangalia mazingira yanayozunguka, watoto wangu, kila kitu. Na mimi nimeenda kuokoka nipate amani, maana kilichonipeleka kwenye wokovu ni mwanaume. Sina amani, sina furaha, vurugu kila siku. Nikiomba sana naletiwa mimi naambiwa yani labda nifanye kitu fulani. Lakini nienda kanisani naambiwa uende nikapigane. Kwa hiyo sisi kitu kinachokuja kutusumbua dadi, ukiwa kwenye baba wa kiroho unatii yale anayoyasema, halafu unaenda kuyafanya. Kuyafanya kule unakuwa mtumwa sasa, unazidi kuteseka. Unaona? Yakazidi kuniasiri. Lakini namshukuru Mungu. Tangu mimi nimetoka pale nimekanyaga hapa.
Clap a hand for Jesus. Clap a hand for Jesus. Tangu nimetoka pale nimekanyaga hapa kwa mfalme wa amani, Bwana mabwana. Anasema kwamba wakuu wa giza na wafalme katika nchi walipoinua vita wapigane na mwana kondoo, aliwashinda, kwa kuwa yeye ni Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Naye ndiye simba wa kabila la Yuda anayelinda kondoo wake.
Namshukuru Mungu. Huyu dada aliyosema swala la mijusi, mimi nilimaliza miko kabatini kwa kuwa mijusi. Nilikuwa nikilala usiku nikiona mjusi, najua wale wale wamekuja. Na kweli mjusi ukiambia nawatiisha wanatii. Namfunga kwa jina la Yesu, nachukua mwiko mpaka namuua. Nikishamuua hapo nimekuwa na amani. Kwa hiyo nilikuwa navunja miko sana. Unaona? Nikikutana na paka, najua yule paka amekuja kunichezea. Mpaka yani ukafikia hatua wakikuona wanakimbia. Unaona? Mimi nikawa naona kama ni mimi nimewatiisha, yani wametii sauti ya Mungu. Kwa hiyo tangu nilipokuja hapa, yani kwanza nilipata amani sana. Nilichokifanya, nikarudi nyumbani, nikachukua vile vitabu vyote nikavikusanya. Nikachukua zile nilikuwa ukitoa fungu la 10 unapewa risiti.
Listi ya nini?
Ile pesa unayoitoa we kwenye bahasha, si una bahasha imeandikwa jina, tulikuwa tuna bahasha zimeandikwa majina. Kila unapotoa fungu la 10 unakwenda kuichukua tena kuweka sadaka nyingine, unakuta kuna risiti kwamba ulitoa hela kadhaa, risiti imetoka kule ofisini. Kwa hiyo nilikuwa nazitoa, nilikuwa naambia zile uzitunze, siku moja unamkumbusha Mungu, unaona. Kwa hiyo nikawa nazitunza, nilikuwa nazo nyingi sana, lakini kumkumbusha Mungu mimi biashara yangu ilikuwa inakufa kila siku.
Unasikia, it's wrong. God knows our heart. He's the one who created us. Mungu ndiye aliyetuumba. Alipoumba mbingu na nchi, akamuumba wanadamu na akampulizia pumzi. Kila anachokifanya mwanadamu Mungu anakijua.
Ukitoa shilingi 10 anaijua. Ukitoa 20 anaijua. Ndio maana hata Yesu aliposema katika hekalu, alipoona watu wametoa, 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 lakini Bwana kwa kuwa anaangalia wanaotoa kwa mioyo, akaiona sadaka iliyotokea ndani ya moyo na ukaja kwenye tendo, akasema hakika mjane huyu ametoa kuliko watu wote, maana sadaka yake ilianzia ndani ya moyo. Ndio maana Mungu anasema anauchunguza moyo na viuno ili aweze kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo. Kwa it was the wrong things. Are we together? Ninakwambia kama kuna mtu anakwambia ukitoa sadaka unapewa risiti, huyo sio Mungu aliye hai. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Sadaka zetu hazihesabiwi na wanadamu, bali ni Mungu peke yake anajua. Tunapotoa tunaanzia wapi? Ndani. Yeye anajua. Praise God, hallelujah. Are we together? Ndio maana sadaka yote lazima matumizi yake Mungu ndo aseme iende huku, iende huku, iende huku. Kwa kuwa watu hawamtolei mwanadamu, hawamtolei Mungu. Ukiona unatoa sadaka ya fungu la 10 au yoyote unapewa risiti, maana yake umemtolea mwanadamu, sio Mungu. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Ukitoa sadaka na ukapewa risiti, mark my word, eh?
Basi nilisikia roho yangu inaumia sana. Kwanza nikahisi kwamba muda mrefu nimeteseka. Nikakusanya vitu vyote nikavichoma moto. Siku iliyosalia nikaanza kusearch kwenye vitu vyote kwenye kila mahali vilivyobakia, hadi nilikuwa na diary nyingi nikazipeleka mtoni kwenye mto wa maji. Nikazitupa, nikaambia zende huko huko baharini. Unaona?
Clap a hand to Jesus. Kwa hata ile elimu ambayo ilikuwa amekuwa nayo, aliyokuwa ameandika, akafanyeje? Hata ile diary ambayo ilibeba ile elimu, akafanyeje? Sasa sijui unasubiri nini upo? Sijui unasubiri nini? Sijui unasubiri nini? Sijui unasubiri nini?
Namshukuru Mungu. Sasa hivi watu wanasema nanenepa na amani.
Ah, yeah.
Na amani, na amani sana.
Oh. Oh my God.
Yaani na amani, maana nilikuwa sina amani. Nilikuwa nikikosa kitu nasikia yani moyo unawaka, yani unawaka sana.
Oh my.
Sasa hivi naweza nikakosa kitu ambacho kimekuja kuonekana mpaka kimekuja kuwa ushuhuda. Siku moja dada alisema mtu ukiwa kwenye vita msifu sana Mungu. Ilitokea juzi kati ikaibuka vita ndani mwangu, lakini nikasema dadi alisema tumsifu Mungu. Nilimsifu Mungu. Kuja kufika ndani ya saa 6 ilikuwa ni asubuhi, ilitokea changing ya ajabu sana.
Vita inapoinuka, dadi anasema msifu Mungu, kwa kuwa hiyo vitu unayoiona yeye ameiona kabla yako wewe. Hiyo vitu unayoiona ameshajua kabla yako wewe. So wakati mwingine don't use your energy to pray. Just give you praise. Praise God, hallelujah. Are we together? Give what? That's the secret of my prayer. When you see praise team, they are just worshiping God here. One day I was facing a very serious battle, and I got that some song I was singing, spiritually sing all the night, and I give them, na, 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 na. Can I hear that song? This song, I was facing a serious battle, spiritual. Praise God, hallelujah. Are we together? Nilikuwa napitia vita kubwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini baadaye nikasikia tu ndani yangu naanza kuimba, naanza kuimba. Praise, hakuna alikuwa anajua, naanza kuimba, niko ndani naimba, nikapiga magoti, naimba, piga magoti, naimba. Praise God, hallelujah. Kwa kuwa yupo anayejua vita yako, yupo aliyekufia msalabani, yupo alisema Baba nitume mimi, nitume mimi nikasimame kwa ajili ya watoto wako. Oh, can I hear the song? That song I was singing when I was facing battle, serious battle.
La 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 la. Help me say la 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 la.
There. Praise God. That the song comes to me and I find himself just singing. Praise God, hallelujah. The battle was tough. Praise God, hallelujah. When you say la la, and you don't worry. Yaani mtu ambaye una shida. Yaani vile ni kubwa, lakini mbona huyu yuko tu hivi tu? Na nakwambia, nitakwambia tunakufutilia mbali. Wewe uko tu. You are telling devil, lazima ulinge. Praise God, hallelujah. La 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 la. Ninakwambia tuna mpango wa kuharibu, wewe uko la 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 la. Anachanganyikiwa. Highest faith. Yesu ni Bwana Mwokozi wangu. Sitaogopa. Hata mlima uwe mbele, sitaogopa. Najua huo mlima utayeyuka. Just a faith. Sio wewe, baba angalia, baba angalia. Angalie nini? Alishaanza kuona kabla wewe hujaona. Baba angalia, angalia, pigana nao. Baba anasema waue. Pigana nao. Yeye amesema atakupigania tu usipomwambia. Amesema atapigana na wanaopigana nawe. Are you hearing me? Yaani yeye hata usipoomba. Ndio maana vita inapokuwa iko kali, wewe busy tu la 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 la. Wametanda huko, wameinua mishale, mabunduki yako mbele, wewe uko tu la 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 la. Tunashuti, wewe usikizwe la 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 la, kwa sababu ndani yako unajua yuko Bwana aliyeona hiyo vita kabla yako wewe. Yuko aliyeiona hiyo vita. Kwa wanachotafuta ni kwamba kukutisha ili ufungue mlango hofu ikuingie. Na Mungu anasema fear not, I am the Lord. Praise God, hallelujah. So it's better to worship God and remain faithful to God more than fighting. Praise God. Anasema najua mawazo yenu, lakini mimi nawazia nini? Kuwapa nini tumaini siku nini?
Na amani na furaha. Kitu ambacho kimeingia ndani yangu, dadi naomba unisaidie. Kuna watu walikuwa ni marafiki zangu sana. Nilimwambia Mungu, naomba unitenge nao. Kwa sababu mtu akija kukutembelea mwingine anataka aombe pale nyumbani kwako. Kwa hiyo anapoomba tayari kaishaleta ile roho. Na mimi kama nimejitenga naye inaweza ikarudi. Nilipomwambia Mungu naomba unitenge nao, na Mungu kawatenga kweli. Nilihama nyumba niliyokuwa nakaa, nilivyowakaribisha kuna mama mmoja, mama yangu wa kiroho, hajakanyaga mpaka leo. Kwa sababu nimeingiwa na roho, siwachukiki vile, ila sitaki kujiambatanisha naye matatizo yao.
Ni kweli kabisa kwamba unajua unapokuwa mtu unamsaidia abadilike alafu hataki, unampa space. Unampa nini? Space. Kwa sababu tunakuwa close na watu kuwasaidia. Kwa ukiona you try the best kumsaidia, anakataa kuchange, basi automatically utakuta sababu spiritual mnakuwa mko yeye anakuwa na ulimwengu mwingine. Kwa ile anga nakata nini, nakata automatically. Na ni kweli ukiendelea kuwa nao urafiki zaidi ndio unakuta una adapt, sababu ni spirit. Umeona, ambayo ina attack nini? Mind. Are we together? So nafikiri Mungu alikusaidia. Lakini pia swali lako la kwanza uliouliza kwamba ulikuwa na sifu unaona adui wa Sanga ni huyu, ni kwamba Mungu alikuwa anakuambia kwamba zamani ulikuwa unahangaika mwenyewe. Mara nzuri kupigana vita. Lakini sasa unaimba tu, mimi napigana vita na adui za Sanga.
Amen.
Kwa anapokuwa anamaliza anakuambia huyu hapa, huyu hapa nakuletea.
Amen.
Lakini unajua mambo ya vita kwamba vita ni ya nani?
Amen. Amen. Ya Bwana.
Ni ya Bwana.
Amen.
Wewe msifu tu. Nini? Ndio kazi yako. Give him praise. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Okay, God love you. Thank you for the wonderful, wonderful, wonderful. Yes. Thank you for the wonderful.
Amen.
Okay, fine. Thank you. Done.